Ambao tunawatafuta hapa mtaani. Haiwezekani mnasingizia watu kwamba mna wewe rudi hapa.
Nini?
Hiyo simu umetoa wapi? Leta simu, leta simu.
Brother, hii simu nimeokota bana, hii simu
Umeokota simu, unaweza kuokota simu kubwa kama Subiri, Simu kubwa kama unaweza kuokota wewe.
Brother, tamaa. Simu nimeiokota.
Sikiliza nikwambie wewe kijana, sawa?
Kweli.
Usitake kutumia njia zako za kuokota makopo, kumbe wewe ndio mwizi.
Hamna, mimi nimeokota.
Unaibia watu. Sasa subiri nikuonyeshe kazi.
Hiyo simu mimi nimeokota hiyo simu.
Naomba unyamaze. Kijana, unanijua mimi ni nani? Unanifahamu vizuri?
Mimi sijui wewe ni nani.
Unanifahamu vizuri?
Sijui wewe ni nani.
Sasa ngoja unifahamu mimi ni nani. Washenzi kabisa. Vijana wadogo mnashindwa kufanya kazi, mnakaa mnaibia watu. Eti unaokota makopo.
Unaona mimi naokota makopo. Si haya hapo.
Makopo ya nini wewe unaweza kuona unafanya kazi unaokota makopo wewe?
Hiyo simu mimi nimeokota hapa. Bro, mbona unakuwa hivyo? Watu wampendagi maskini afanikiwe, riziki ya maskini mnang'ang'ania.
Naomba unyamaze. Naomba unyamaze, funga mdomo sasa hivi. Halo?
Bana,
Halo?
Halo ndugu, habari?
Naam, unaongea na kijana mmoja hapa genge la Washashi. Naongea na afande hapo kituo cha kati Pamba.
Unaongea na afande kituo cha polisi Pamba kati hapa station.
Asante. Kuna mtumiwa mmoja yupo hapa nyumba namba 18 geti jekundu.
Nyumba namba ngapi?
Nyumba namba 18 kwenye geti jekundu barabara genge la Washashi.
Genge la mtaa genge la Washashi hilo?
Ndio. Alafu ameiba simu ya mtu hapa. Anavunga amesingiza anaokota makopo, kumbe ni jambazi mkubwa mno, ili watu wamuonee huruma. Naomba mje sasa hivi hapo mumkamate.
Ah, okay, nimekuelewa. Wapo wangapi hao?
Yupo mtumiwa mmoja nimemshikilia sasa hivi hapa.
Sawa, natuma askari wanakuja hapo mara moja. Washikilie angalau tunawahitaji sana hao.
Sawa afande, naomba mwai haraka iwezekanavyo.
Sawa, tunawahitaji sana. Washikilie.
Mimi sio mwenye hatia, lakini nipo kifungoni. Lakini wenye hatia wapo huru. Haki iko wapi? Mbona mimi sio mkosefu? Dunia umenifundisha, kumbe wabaya watu. Ee Mungu, shimo nililodumbukia sina uwezo wa kulipanda bila ngazi yako. Nisaidie, nionyeshe wepesi, nifungulie njia Baba. Asante.